Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya nyingine yule ambaye ni naibu aliyeondolewa mamlakani, nazungumzia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kuahirisha tena ziara yake eneo la Molo na vilevile eneo la Pipeline huko Nakuru, ambapo alitarajiwa kuweza kuhudhuria mazishi maeneo hayo. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuahirisha ziara hizo baada ya kutokea furugu ambayo ziliweza kushuhudiwa eneo la Limuru, ambapo tuliweza kushuhudia wahuni waliweza kumshambulia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa siku ya leo Rigathi Gachagua ameweza kuahirisha ziara yake ya kuelekea eneo la Molo huko maeneo ya Nakuru kuweza kuhudhuria hafla ya mazishi na vilevile kuweza kuhudhuria ibada katika maeneo ya Pipeline. Taarifa zikieleza kwamba Rigathi Gachagua ameweza kuingiza uoga baada ya kuweza kuvamiwa na wahuni eneo la Limuru, ambapo najua vizuri kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanataka kumzima Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili kuhakikisha kwamba asijaribu kuongea mahali popote, na ambapo sasa Rigathi Gachagua anaonekana kujificha, na sasa hii leo ameweza kuahirisha ziara zake katika maeneo hayo. Sijui kwa maoni yako nafikiria kwamba je, ni nani ambaye anamwandama Rigathi Gachagua? Je, ni Rais William Ruto ama kuna mchezo ambao unapangwa chini ya maji, ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, alifunguka na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanacheza mchezo mchafu, akionekana kumlaumu Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua anataka kupata kura za huruma, kwa sababu anasema kwamba endapo Wakenya watakuwa wanaona kwamba yeye anashambuliwa, basi wataweza kumpigia kura 2027. Nipatie maoni yako tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Ruto ameona kwamba Gachagua ni tishio kwake?